Tumemaliza mchezo salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulijaribu kuona namna gani ambavyo tunaweza tukapata matokeo kwenye mchezo wa leo ambao ungetuweka katika sehemu nzuri kutufanya tuwe hai kutokana na ugumu wa kundi ambalo tuko nalo, kundi G. Na mchezo kama ulivyokuwa unaona, nilikuwa na plani, wachezaji wangu wamejaribu kuitekeleza ile plani kwa namna ambavyo wanavyoweza, lakini bahati mbaya ni individual mistakes tumefanya. Defender baada ya kuclear mpira ameclear kidogo, amempasia mpinzani, amekwenda ametuadhibu. Ndio mpira wa miguu ulivyo, ukikosea unaadhibiwa. Kwa hiyo tutachukua haya madhaifu kuona namna gani ambavyo tunaweza kuyarekebisha taratibu taratibu. Hizi timu za taasisi huwa zina changamoto zake. Watu wengi huwa wanakaa sana maofisini, lakini pia ukipata nafasi ya kuwa na watu upati watu wa kutosha. Kwa hiyo hao ambao unapata nao unajaribu kutengeneza system zako, mifumo yako, approach zako, ili wakija kucheza waonyeshe kitu tofauti na taasisi zingine. Na nimejaribu hilo. Kwa hiyo mchezo kwa upande wetu tumepoteza na ndugu zetu hawa wa TPDC. Tuna mchezo ujao na TPA, nafikiri ni mchezo pia ni mgumu. Tutajaribu namna ya kufanya, tunawafahamu TPA, tutatengeneza plani nzuri ya kuja uwanjani kuona namna gani na sisi tunaweza tukapata pointi tatu ziweze kutusogeza mahali, lakini sidhani kama watakuwa ni wachezaji wale wale. Tutafanya rotation. Haya mashindano ni back to back, unacheza mechi asubuhi, unapumzika asubuhi tena unakutana na mechi. Kwa hiyo injury haiwezi kukosa. Kama leo nimewakosa wachezaji watatu muhimu kwenye kikosi cha kwanza, kwa hiyo hakuna namna, waliokuwepo wamecheza, na nafikiri hata nyewe wenyewe mmetazama, mmeona timu ilivyokuwa inacheza. Almost kipindi cha pili chote tulikidominate, wapinzani walikuwa wana clear tu mipira, lakini tulikuwa tunakuja kuona namna gani tunaweza tukapata kusawazisha hilo goli. Timu imecheza vizuri, mimi nawapongeza wachezaji wangu, lakini nawapongeza timu iliyopata ushindi TPDS.
Okay, kwa jina naitwa Dennis Mwangomo, ni mfanyakazi wa TMDA, ni nahodha wa timu hii. Mchezo wetu wa leo ulikuwa mgumu kama unavyoona, watumishi wanacheza, unaweza kufikiri wako ligi kuu. Kwa mgumu, timu zote mbili zimecheza vizuri, kulikuwa na nafasi kwa pande zote. Wenzetu wamepata nafasi moja wameitumia, sisi tulipata baadhi ya nafasi ambazo hatukuzitumia. Ni sehemu ya mchezo, sio kila siku unapata kile unachotegemea. Tumepoteza mchezo wa leo, tunajipanga kwa mchezo ujao, tuangalie tukiweza kushinda tutaangalia nini ambacho tutaweza kupata, kwa sababu saizi tunaangalia na wenzetu watafanya nini, lakini tunachowaomba wafanyakazi wenzetu na watu ambao wanaitakia mema TMDA waendelee kutusupport, tuangalie mchezo ujao kipi ambacho tutafanya, na tunajua tunacheza na mamlaka ya Bandari ambao nao ni timu nzuri kama sisi, tutapambana, tunaamini tunaweza tukapata ambacho tunategemea. Kawaida michezo ikiwa imefuatana kama hivi, maumivu hapa na pale ni kawaida, lakini tunashukuru mchezo unaofuata uko Jumatatu. Kwa tuna siku mbili za kulikava, tuko na madaktari wanaendelea kuangalia baadhi ya wachezaji ambao wana injuries hapa na pale, tutaangalia itakavyokuwa Jumatatu. Ila tunachoshukuru tulikuja na wachezaji wengi, tumekuja na wachezaji 20. Kama mmoja atakuwa hawezi kuendelea, basi wapo wengine ambao wataweza kuchukua namba ile, na tunaamini wote sisi tumekuja kwa ajili ya kupambana, tutapambana kwenye hiyo mechi, tunaamini tutapata ushindi.